Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na stori mbalimbali ambazo zinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wameshikwa bumbuazi kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea cha mwanadada Paula kuonekana anafunga ndoa ghafla. Ni kitu ambacho kiukweli kila mmoja amebaki anashangaa na kujiuliza ni nini ambacho kinaendelea nyuma ya pazia. Je, ni kikikiki tu za hapa na pale au kuna nini? Unajua zile. Kwa hiyo kila mmoja of course ameongea lake, na mimi niko hapa kukusogezea vile vitu mbalimbali ambavyo watu wanazidi kuvizungumzia. Sasa hivi bwana, katika pitapita zangu nikakutana na huu mjadala ambao watu wanajiuliza kwamba ina maana Paula atakuwa amebadilisha dini, au sio? Ya, Paula atakuwa amebadilisha dini na imekuwa ni ghafla. Kama kweli atakuwa amebadilisha basi itakuwa ni ghafla sana, kwa sababu juzi tu hapa kulikuwa na ile inaitwa Jumatano ya Majivu au Jumatatu ya Majivu, Jumatano ya Majivu, kitu kama hicho, na walienda kanisani Paula pamoja na mama yake wakapakwa majivu. Tuliona wamepiga picha, mavideo kama yote wakimshukuru Mwenyezi Mungu na nini, unajua zile ya. Kwa hiyo watu sasa wanajiuliza kwamba Paula atakuwa katika mahusiano na huyu jamaa kwa kipindi gani? Kwa sababu kama juzi tu hapa walikuwa kanisani, alafu leo hii anaonekana anafunga ndoa ya Kiislamu. Je, huyu jamaa walikuwa naye kwenye mahusiano kwa kipindi gani? Labda ameanza hivi karibuni, labda jana juzi walitongozana wakakubaliana wakafunga na ndoa na nini, au walikuwepo toka zamani? Kwa sababu kama ingekuwepo kutoka zamani manake hilo jambo la kubadilisha dini lingeenda mdogo mdogo, Paula tukaanza kumuona haendi tena kanisani, hata hiyo Jumatano ya Majivu asingeenda, mambo mbalimbali kwenda kanisani nini asingekuwa naenda. Unaona bwana, tungeanza kumuona anavaa nguo za Kiislamu, kujiweka nini zile wanita kuvaa majuba nini, unajua zile. Lakini Paula alikuwa ni anaonekana kabisa ni mtu wa kanisani, mtu wa church. Sasa imekuwa kwa vipi tena afunge ndoa ya Kiislamu ghafla kiasi hicho? Hiyo kidogo watu inawapa utata na kuona okay, inawezekana hawa watu wakawa wanatuigizia, inawezekana hawa watu wakawa wanatuigizia, haiwezekani Paula yabadilishe dini haraka kiasi hicho, wakati juzi tu hapa alikuwa kanisani. Tutaenda kuwasomea comment mbili tatu za watu hapa wanasema nini. Huyu akaja akasema maki hapo kwanza ni cheke, afu leo dada Fau, kwa hiyo msitudanganye. Sijui hapa ana maana gani jamani. Huyu mwingine akaja akasema Kajala bwana, nakupendaka kweli kweli kwa kuweza kumwozesha mtoto wako, hongera kwa hilo. Hii lakini itakuwa ni nyimbo. Watu wanasema kwamba hii lazima itakuwa ni nyimbo kwa sababu haiwezekani mtu akaolewa fasta fasta kiasi hicho. Watu walikuwa hawana taarifa yoyote. Watu wanasema kwamba jamani, mbona tulikuwa hatuna taarifa? Hii imekaaje hii jamani? Ina maana mbona kama ametushtukiza sana. Paula amebadilisha dini, Paula amefanyafanyaje? Yani kila mmoja of course anaongea lake kutokana na hilo swala. Mwingine pia akaja akasema kama ni kweli na wapeni hongera sana kwa sababu ni hatua kubwa kwa mwanadamu. Kwamba bwana kama ni kweli basi anatoa hongera kwa sababu ni hatua kubwa kwa mwanadamu. Mwanadamu anasema ana sherehe tatu, au sio? Ya kwanza kuzaliwa, ya pili kuoa au kuolewa, na ya tatu ni kifo. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba kila la heri katika ndoa yenu. Pia akaja akasema kwamba mbona ni ghafla sana jamani. Mbona ni ghafla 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 sana jamani. Mwingine pia akaja akasema mashallah, hasibia, hasbial. Anasema kwamba Mungu awazidishie. Yakaja akasema kama kweli basi nimefurahi mpaka nimepitiliza. Yakaja akasema kwamba mnatafuta kiki tu, hamna lolote hapo. Kwa sababu kwamba huyu mtoto ana mambo ya kikubwa, akifika miaka 30 atakuwa ameshachoka sana. Yakaja akasema hongera zake kaweza bwana. Huyu mwingine pia akaja hapa naona anasema kwamba ndoa ni nusu ya dini. Ndoa ni nusu ya dini. Yakaja akasema hilo ni tangazo la maziwa ama. Yakaja akasema kwamba mwanaume ana asili ya Kiarabu.
Huyu akaja akasema wanaachana mabwa hao. Anasema sisi tuko tunatafuta pesa tuje kutoka na Paula. Huyu akaja akasema kwamba mbona hatujazoea hivi jamani, mbona hatujaona shamra shamra. Huyu akaja akasema mbona hii imekuwa ghafla sana. Huyu akaja akasema huyo mkwe mbona hatumuoni sura, ni movie hiyo nini? Naona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ni furaha ya mama anapoona heri kwa binti yake. Ni furaha ya mama anapoona heri kwa binti yake. Huyu akaja akasema mtoto kanishinda mimi mtu mzima haya, kwamba mtoto kanishinda mimi mtu mzima. Haya, ndoa njema mwaya. Yakaja akasema kwamba video hiyo ya wimbo kwa sasa kwamba endeleeni kujidanganya. Yakaja akasema kwamba wacha tupige kidau, unasemaje? Sijui maana gani. Yakaja akasema da, hii familia inafutuhi sana ise. Kwa sasa kwamba nimegoma kuamini hii ni uongo Promax. Kwa sasa kwamba hii ni kweli ama? Yakaja akasema nyimbo hii Paula hawezi kuvaa hivyo kwenye harusi yake. Kwa sasa kwamba hakuna ndoa hapo. Yakaja akasema nguo ya blue ngoja tuone. Yakaja akasema kwamba mbona babake Paula ambaye ni Majani hayupo kwenye shughuli. Akasema hii ndoa hii naona bwana kwamba bwana mbona Majani hayupo kwenye shughuli. Kwa sasa kwamba asingekuwa anacheka ndoa sio mchezo walai. Mwingine akaja pia akasema kwamba na ikawe heri binti yangu. Manake huyo ni shabiki wa Kajala anasema na ikawe heri binti yangu. Tunajua kwamba anasema huyu hii tunajua ni nyimbo hii. Kwa sasa kwamba mbona hamumtagi Majani au alijizaa mwenyewe. Mwingine akaja akasema so katoka kupatwa kwamba katoka kupakwa majivu juzi tu, leo kawa Muislamu. Yakaja akasema kwa hiyo kaolewa kabla mama yake. Yakaja akasema ikawe heri kwako my dear. Kwa sasa kwamba dau kwa msikiti gani huo, labda kwa dini ipi kwanza? Kwa sasa kwamba acha kuwa mpweke, haijalishi umri ulionao, haijalishi wamesema nini kuhusu wewe, mume au mke sahihi, yupo kwa ajili yako, njoo tukuunganishe naye. Mwingine akaja akasema kwamba na ikawe heri kwa Paula, umeweza kweli binti vita. Yakaja akasema yule mwanaume aliyemposti sura ataweka wapi jamani? Yakaja akasema kwamba baba wa mtoto kaambiwa kwamba eti baba wa mtoto kaambiwa. Kwa sasa kwamba toba. Mwingine pia akaja akasema mbona kama imekaa serious kidogo, hongera kwako Paula. Yakaja akasema kwamba mimi siamini hii. Mwingine akaja akasema kwamba mpaka Lamata aposti ndo nitaamini. Mpaka Lamata aposti hapo ndipo nitaamini. Yakaja akasema Juma Lokole alisema lakini mtoto atashangaza watu, akili nyingi kukichwa. Hizo ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha baada ya huyu mwanadada Paula kuonekana sasa hivi anafunga ndoa. Kiukweli ametusurprise sana, amewashangaza sana mashabiki, hawakutegemea iko kitu kama kinaweza kikatokea faster faster kiasi hicho pasipo watu kupewa taarifa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.